Watu watatu wamepanga mstari hivi.
Poshi mmoja huyo.
Akigeuka nyuma anakuwa mnene, anakuwa mkubwa hivi.
Eh.
Tofauti na huyo ndo Poshi Queen. Kama hujapata nafasi ya kumuona Poshi Queen, njoo umuone hapa shemeji yetu Poshi Queen leo atakuwepo na Konde Boy Harmonize. Ah, Young Z wale pale Young Z.
Ah.
Young Z, Young Z wanakanga jamani.
Leo kumenoga leo.
Porementosori Ponyero, Ponyero raha.
Hiyo kwa Kispanyola ndo hapojiita hiyo.
Leo kwa Kispanyero Porementosori Ponyero, Ponyero manake raha.
Ah ah.
Raha za Young Z leo hazina mithili, hazijapata kifani, hazijapata namna, mfano wake hakuna. Young Z, hi. Hi Young Z.
Mambo yako yale.
Ah, Young Z. Na hizi kanga zimeanza mapema hizi.
Alwatan. Mambo yako haya.
Na hizi kanga ni mchana tu niwaambie.
Mm.
Yaani hizi kanga unazoziona ni wakati huu jua linawaka.
Mm. Eh.
Kikishaingia kiza, umeona lile boti liko wapi lile pale?
Mm. Ndio la utamu hilo.
Lile boti taa zinawaka nje tu.
Ah, nani kiza?
Ndani kiza. Kwa hiyo mimi niwaombe nafasi, nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wale ambao bado hamjafika hapo Utamu Beach, kuna raha mtakuwa mnaikosa. Kuna kimziki fulani mnakisikia kwa mbali.
Ndio.
Kile sasa ndo Ponyero yenyewe kile pale Montessori Ponyero la Vida de la Vista Montenegro.
Eh. Ndo raha yenyewe hiyo.
Ah, Utamu Beach leo kuna raha. Kwa hiyo kama kuna mwananchi ambaye bado pia hajajisajili kuwa mwanachama wa Young Z, nafasi ipo tena, ipo kubwa kweli kweli.
Mm.
Njoo na shilingi 29,000 hapo mlangoni, utasajiliwa kuwa mwanachama, utapewa kadi yako, kisha utaingia ndani kwa ajili ya kuhakikisha unapata raha na Meja Kunta, unapata raha na Pado MC, Harmonize atakonga nyoyo zako. Huyu nani? Godi Yanga anapiga nini? Godi Yanga anasumbua yeye, sio Young Z. Godi Yanga. Godi Yanga usije Young Z, wewe ushavuka 35 kaka. Au wewe ni mwalikwa?
Mwaliko yupo.
Njoo, njoo, njoo.
Niko nje hapa.
Uko nje, ingia ndani na watoto wazuri uje kuona namna ambavyo mandhari ya Utamu Beach inaonekana. Njoo ndani baba.
Sawa sawa.
Nazungumza na wanangu wanahabari hapa, nawaambia kwamba kuna ngamia 50 wanakuja hapa kwa ajili ya wananchi tu kuwaonyesha raha, lakini boti leo tutaenda mpaka Zanzibar. Umeona kuna Young Z kule wanaogelea. Njoo baba, njoo.
Kwenye boti kuna utamu huko kwenye boti.
Njoo. Umeona kuna Young Z wanaogelea kule.
Ah ah.
Wale sasa wale wasije wakafika Zanzibar.
Nawaona wale.
Naogopa na wasiwasi wasije wakafika Zanzibar, kwa sababu kama raha zimeanza mchana hivi, je jua likianza kuzama mambo yatakuwaje?
Mm. Washangaa watu wamepotea ghafla.
Waandishi mbadilishe hizi pensi hizi, eh?
Kumbe na waandishi pia tunaruhusiwa kuogelea.
Kuna wakati mtakuja kutulaumu sisi, tushawapa kodi.
Mm.
Sije kuna raha mtazikosa nyinyi. Eh?
Na waandishi pia wanaruhusiwa kuogelea.
Kuna mtu anaweza akataka bwana siwezi kuogelea.
Mm.
Utamfundishaje na hizi jinsi? Utamfundishaje, utambebaje? Utakuwa mhold mtu, mhold tight. Yaani leo bwana, leo.
Tumejipanga lakini.
Leo kuna kitu kinaitwa zero distance.
Mm?
Unajua zero distance?
Ndo nini hicho?
Wakati Meja Kunta anaimba, oya oya, niwape story ya Hasani.
Ehe. Story ya Hasani hiyo.
Story ya Hasani ukiwa kwenye zero distance, kama una D2 huwezi kuelewa.
Ah ah.
Huwezi kuelewa.
Hiyo inaitwa kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
Hiyo kwa mbili mbili kwa mbili mbili unagawanya, unakata huku mbili.